Ngapi? Nikwambia mara ngapi? Hebu toka nje, hebu toka nje. Yaani mwanaume umelala, mwanaume wewe ni malaya. Hebu chukua mizigo zako na uondoke.
Mama, unanifukuzia nini? Na unanipigia nini? Nimekukosea nini? Hata sijui sababu nini mama.
Pana mwana kwa mwana zaa mtu mzima wewe. Kaa kimya. Huzai, huzalishi. Wewe ni mtu gani usiokuwa na haya? Nahitaji uondoke kuanzia sasa hivi.
Mimi siwezi kuondoka hapo kutokuzaa, sijapenda mimi mume wangu.
Wewe toka.
Naenda wapi mimi mume wangu?
Huyo kwenu.
Mama tena kumwambia nini mimi mwana?
Let's go. Shika. Naomba ushike. Kwenu.
Hapana mume wangu.
Siwezi kuishi na mwanamke asiyozaa.
Hapana.
Naomba ondoke.
Sijapenda mimi kutokuzaa mume wangu.
Oa. Naomba ondoke.
Toka. Mwanamke unakuwa wewe huzai. Au ningekupaka maziwa kabisa mimi nikumwage maziwa.
Allah.
Jirani eti jirani mke wangu wewe.
Kibakuli, ni mara ngapi nakwambia kwamba nakupenda? Hmm? Nikubalie mtoto wa mwenzangu.
We, ishia hapo hapo, stop it now. Yaani sehemu ambayo ulikuwepo unanipenda mimi, nimeshapanda mahindi tayari.
Hata kama umepanda mahindi, umepanda maharage, umepanda nini, mimi nakupenda hivyo hivyo. Mbona wewe sio mwelewa lakini Kibakuli?
Wewe sikia nikwambie. Mimi I want to marry you and together of pirate of partners of I migrate to nakwambia hivi. Mimi nafasi yangu mimi na wewe haiko tena.
Jamani, mimi nakupenda. Mbona alafu sikia nikwambie. Yaani ndo uamini kwamba mimi nakupenda, nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Ndo uamini kwamba mimi nakupenda, fumba macho. Sasa mbona unaniangalia?
Na
Toa mkono. Fumba basi, nitaacha.
Mama. Si macho matatu hii.
Eh, eh, ipo.
Fingerprint ipo. Shika simu yako mama. Shika.
Nini tena?
Wewe shika nikwambie kitu.
Jamani, usinifanyie simu ya kwako, nimekununulia.
Utakuwa ni mtego, yani shetani kajiroki mwenyewe.
Sasa shetani gani? Wewe upendi kutumia simu kubwa?
Napenda.
Sasa umeona sasa hii hapa imepasuka, alafu hii hapa simu ya kizamani, lakini umeona hii, yani simu nzuri Phoenix, alafu macho matatu nzuri.
Ninayo.
Kwa hiyo hii hautaki?
Sitaki njigu.
Ah, twende huko nikakununulia zawadi nyingine.
Wewe niache.
Twende.
Niache wewe.
Twende basi, unaenda uende.
Wewe. Na ujua ni mtego wa shetani.
Aya, twende.
Niache.
Kwa hiyo uende.
Siendi.
Yaani wewe haupendweki. Twende basi.
Wewe nimekwambia mimi napenda.
Unaenda uendi, nitakubeba.
Siendi.
Unaenda uendi.
Siendi.
Unaenda uendi.
Siendi. Ndio kunichanganya, si ndio?
Ah, basi basi nakuacha. Ah, mimi naenda ila ujue mimi nakupenda.
Wewe toka hapa bana. Wewe utakuwa ni mkenge tu, shetani anataka kuniingia kwenye mchirizi. Wewe nimeuruka huu utakuwa ni mtego wa shetani. Na shetani huu uliko huko huko kuzimu, kwa taarifa zako zikufikie. Yaani hapa umeshindwa. Kwa taarifa yako.
Nani?
Kaka. Kaka, nimefukuza mimi. Kaka, nimefukuza mdogo wako mimi. Shemeji yako kanipiga. Ona nilivyoumia kanichanganya na nguo kaka.
Kafanyaje?
Kanipiga shemeji yako, kanifukuza pia. Kaniambia mimi sizai. Kwani mimi nimependa kutokuzaa kaka? Mama yuko
Sasa sikia, nataka unipeleke kwa huyo mpumbavu, sawa, ambaye amekupiga na amekufukuza, sawa? Alikuijia hapa kwa upole, kwa utaratibu. Sasa naona anataka kuvuka mipaka. Aya, twende. Tangulia basi.
Kaka.
Kaka nini sasa?
Usiende kufanya vurugu na kuomba. Akinikataa.
Shemeji yako mtanizika mimi nakwambia. Nampenda mume wangu.
Kwa nataka kuzikwa. Si ndio hivyo? Sasa iko hivi. Twende. Unipeleke mimi ndo atanijua mimi ndo kijogoo. Sawa? Ah, twende. Twende, amuka basi. Kwa ni huku? Nakuuliza ni huku? Tangulia basi.
Rafiki yangu.
Sikia.
Mke wa Kipara eti azai.
Azai?
Eh, ana kizazi.
Wewe nani kakwambia ana kizazi?
Juzi walikuwa wanapigana na mke na mewe.
Alafu
kafukuzwa.
Sasa kama azai anakaa anafanyaje? Acha aende kwao.
Ngoja tuone na kaka yake alivyo kichaa, sijui itakuwaje.
Mtu kama azai aende akakae nyumbani huko azidi kuongeza idadi ya familia.
Makubwa. Yaani wewe mwenyewe hata umhurumii mwanamke mwenzio?
Nimhurumie mimi ndo nimemzuia kuzaa?
Ah, basi sawa, hayo yaishi.
Kwanza hapo ushanichanganyishia mafaili.
Mafaili gani?
Umekuja kunisuka, umekuja kuniambia habari za mke wa Kipara.
Kwani ni tatizo?
Achana na mimi.
Kwa sikusuki.
Yaani unachokifanya wewe ni kumfundisha mwanamke kulea mtoto ingali wewe hauna hata mimba.
Kwa umekasirika hivyo tu.
Kama unampenda huyo mke wa Kipara nenda mfuate kwao na ukakae naye.
Eh, nitamfuata.
Huyu mtoto sijui ameenda wapi. Wewe kijogoo. Kijogoo. Hapa napo palivyo pachafu sasa. Ni nyumba ukiachia watoto. Sije. Sina hiki nini? Hii nguo si ya msichana wangu. Hii si nguo za Hii nguo si ni ya Saliongo hii. Sijui yuko wapi. Sijui. Wewe Saliongo? Ah, hawa watoto sijui wameenda wapi. Nyumba nao ukiachia watoto shida tu. Wewe kijogoo. Kijogoo mwanangu. Wewe Saliongo. Saliongo. Sijui wameenda wapi. Eh, mwanangu Saliongo.
Wewe nini na usinichanganye? Mama kwa vipi?
Eh, baba tukae tuyaongee sasa. Mbona unakuja kwa
Ongee mimi na wewe nini sasa?
Kwani kuna nini mkulima wangu? Tukae tuyaongee.
Ukae na mimi hapo chini mimi. Nikae kwako.
Baba tukae tu.
Mimi sitaki nikusikilize hata kidogo. Nachohitaji ni huyo Sadungu yuko wapi? Hazai. Nasema hazai.
Mtoto wangu hazai. Wewe umejuaje kwa mtoto wangu hazai? Au wewe ndio hauzai, wewe una kizazi?
Mimi unasema sizai, mimi naenda leba mamkwe, mimi naenda leba. Maana mwanao ndio hazai.
Unasema mtoto wangu hazai. Na alafu si hivi kwanza mtoto wangu yuko wapi?
Mama Mungu usinivuruge. Usinikoroge kama kikorogeo.
Nauliza mtoto wangu yuko wapi? Mimi nimekukoroga nini? Nauliza mtoto wangu yuko wapi?
Usinipandishe mashetani, ndakununuza.
Ninunuze sasa. Eh, ninunuze sasa umesema.
Sasa ngoja nikununuze. Nakulamba.
Mimi ni mama mkwe, kumbuka mimi mama mkwe kwanza mtoto wangu simuoni. Ninunuze sasa.
Ah, watakununuza ati. Unanihama. Haina shida. Haina shida. Na ninarudi kumtandikia hapa hapa tena mbele yako unaona na mnyosha kama mavi. Ndani.
Ah, wakulima wa siku hizi, watoto wa siku hizi hivi vizazi jamani. Kama kuzaa ndio huko.
Tangulia basi. Ndo hapa. Agonga hodi basi.
Kaka taratibu nago. Odi. Mangu. Mangu. Odi.
Aha, mama kunikimbia. Au sio? Sasa iko hivi, tutarudi baadaye. Tangulia twende nyumbani. Haraka basi. Anafanya kunikimbia. Wase, takuja.
Afadhali nimekuona. Afadhali tumeona. Sasa sikia rafiki yangu. Kuna kitu kinanichorokota moyo wangu, kinaubeba, kinaurudisha.
Kinanyabagurika nyabagurika.
Haueleweki uko wapi? Haueleweki uko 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 hapa, uko hapa.
Unaweza ukakuta huko njia panda ya kuzimu.
Achana na hayo. Sikiza nikwambie.
Jana
Nimekuona na shemeji yangu. Shemeji yako.
Shemeji yangu mimi?
Yeah.
Shemeji gani wewe tena na wewe?
Yaani inamaanisha mke wangu.
Mke wako tena ulishaoa wewe?
Demu wangu.
Demu wako? Yesu wena.
Huyo huyo.
Nini? Yaani alivyonigusa. Yaani yo, yaani alivyonigusa. Alivyonipiga.
Alikupiga busu namna hii?
Yaani alivyonibusu. Yaani nikasikia maini na vanga vinaenda.
Namna hii. Sasa sikia mimi nikwambie. Yule mimi ameniambia nina mimba yake.
Mbona mimba yake?
Eti nina mimba yake. Ana mimba yangu.
Ulitungilia?
Sasa nashangaa unaenda kupita naye.
Na mimi nimetungilia mimba yangu.
Hebu fanya hivi. Asituchanganye. Twende pale tumpigie simu. Sawa. Tumwambie kwamba njoo hapa. Alafu akija tunambananisha hii mimba ya nani? Kama hana tukapima.
Kwa achague nani mwenye mimba ya kweli?
Achague namna hii. Sawa, achague namna hii. Hii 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 hii. Akishachagua basi. So tujue nani mwenye mimba.
Mimi najua mimi ndio nitungilia kiasi.
Haina shida, tutapima hadi DNA. Haina shida tena na twende huko.
Basi let's go.
Nani anagonga mlango? Sijakaa MUKWILIMA mwangu.
Wow. Mama umerudi.
Na wewe upo salama kabisa wewe?
Sio yupo salama.
Shida nini?
Nye vitu vingine mnaozesha tu waliokufa tu.
Umea kweli mtoto wangu. Hii kilichonikuta leo. Kilichonikuta. Kama mimi nimekuja kukabwa na kuzalilika mama mkwe. Ijakuwa wewe kweli upo salama mwanangu?
Nimeumia kidogo lakini naona naenda.
Ah, pole. Sasa nilivyokufanya.